Ombi la kuipiga breki sheria mpya ya ushuru wa nyumba katika Mahakama Kuu lililowasilishwa na Magare Gikenyi na wengine wanne limepingwa na Jaji Chacha Mwita. Hii ina maana kuwa sasa mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA itaendelea na nia yake ya kukusanya ushuru huo katika mishahara kuanzia mwezi huu wa tatu. KRA katika ujumbe wake kwa waajiri imetaka makato ya ushuru wa nyumba ya asilimia 1.5 kuwasilishwa kabla ya tarehe 9 mwezi ujao. Malipo haya yanaweza kufanyika kupitia eCitizen au mawakala wa KRA walioko kote nchini.
January, with the judges in January.
Haya yakijiri, Jaji Mkuu Martha Koome amepuuzilia mbali kuwa yapo makubaliano kuhusu mradi wa nyumba baina ya idara ya mahakama na serikali kuu.
Judiciary is not in any capacity able to enter into any agreement with the executive, especially in a matter that is before court. The judiciary was not a party in that cause.
Koome ameonekana kutetea matamshi ya Rais William Ruto kuhusiana na makubaliano aliyoangazia katika ziara yake ya Bomet mapema wiki hii.
I'm not a communication expert, but what I could say on the news from that conversation is that it was taken out of context or there was misinterpretation, because what His Excellency was saying is that he agreed with the judgment of the court that gave directions on what needed to be done to create a framework on how to administer the housing levy.
Na sasa anatoa hakikisho kuwa idara ya mahakama itasalia kuwa huru.
We are independent, we are impartial, we were not parties to the case, therefore we had no capacity or locus standi, as they call it, to enter into an agreement with the executive.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.